Endelea kujenga. Siwezi kabisa moja kwa moja. Ipo siku tutalizika zaidi, lakini hapa tunapoendelea sio mabaya sana. Natoa kwa mwisho kwa mashabiki wa Yanga. Wasikate tamaa, tuendelee kusupport timu yetu kwa wingi sana. Watu wa mikoani huko waendelee kuja kusupport timu yao. Hii ndio Yanga, naona bana. Tutakaa vizuri, tutafurahi. Hii ndio homa yetu.
Sasa tatizo lilikuwa wapi leo?
Tatizo nilipokuwa nimeliona pale kwenye namba pale mbele pale, sisi katika Yanga pale mbele pale bado combination ile ya mbele bado, lakini uzuri wa Yanga mara popote pale wanaweza kushinda, kwa sababu sisi timu ukiangalia mara popote basi tuna uwezo wa kuchukua kombe. Kocha anatakiwa cha kufanya endapo kama tutaingia kwenye mashindano hayo tutamtoa ZESCO kwao, cha kufanya pale ambayo hata mimi ni lazima tufike sehemu tuhamasishane kuwa wachezaji wawili pale lazima tuwapige chini, tutafute mastaka wawili ambao waweze kusaidia, kwa sababu mara nyingi ukishaingia kwenye mashindano hayo unatakiwa uongeze wachezaji wawili, na sisi tayari tumeshakamilika wachezaji 10. Kwa hiyo kama tumetumia 10, inatakiwa wachezaji kama wawili pale, tunatakiwa tuwapige chini, alafu tutafute mastaka wawili ambao tusaidia pale mbele ili timu yetu iwe vizuri, na imani tunapita.
Unahisi kule mnaenda kumtoa sasa.
Yaani kama ZESCO tumtoi kule, hii nasema na hama.
Sisi hatuchagui kwamba
Mimi nasema na hama kama ZESCO tumtoi kule.
hebu angalia kule uambie wanaokuangalia.
Kama ZESCO tumtoi kule, mimi nasema na hama kwa sababu mimi najiamini mara popote pale. Kuwa Yanga inaweza ikachukua, na ndio maana ukija kuangalia Yanga ni timu ya kwanza iliyochukua ubingwa nje. Hakuna timu ambayo Tanzania kwa mfano kama Simba hajawahi kuchukua timu hata kombe la kuku, iwe Kenya iwe Uganda iwe mara popote pale, hajawahi kuchukua kombe lolote lile kutoka nje, ila Yanga pekee ndio iliyochukua kombe. Kagame sisi tumechukua Uganda, tumechukua wapi? Kwa hiyo mimi najiamini kuwa mara popote pale naweza nikachukua nikampiga mtu na nikachukua ubingwa, najiamini. Kwa hiyo sina wasiwasi mara popote pale.
Hebu nakupa upendeleo, nichagulie man of the match kwa upande wako kwa mchezo wa leo na kwa nini?
Nasema
Nyota wa mchezo kwa upande wako
mchezaji, mimi namuona mchezaji bora pale Mini Moro alikuwa mchezaji mzuri.
nani?
Mini Moro yule beki alikuwa mzuri sana. Alafu kitu tulichobugi sisi ile namba 9 ambaye alikuwa ni nani?
Sasa nilikuwa nataka ya nyota wa mchezo tumalizie. Asante sana, tunakushukuru sana.
Haya.